Sisi watu wa Kenya, hata mchawi anaweza kuja hapa waroge na mnapiga nduru. Watu wa Man U mpo? Man U eh! Hakuna timu naheshimu kama Man U. Watu wanasema Man U wamepigwa, Man U wamefanya nini? Hakuna timu naogopa kama Man U. You don't know what Man U is capable of. Mimi kitu Man U juzi walinifanyia na pesa ya rent. Rent ya nyumba nililala kwa kibanda. Nikapatia Man U kichwa, kumbe Man U siku hizi kichwa yake ni mbaya. Unajua mimi nikisha bet, siangaliangi mpira na assume ni surprise na message. Message yenye ni surprise ikaniita dear customer, pay your kwa jazi. Nakuru mupo? Kai, nimekuja Nairobi, nini Nakuru? Wasichana wako wengi warembo hapa Nakuru kama Madhuiti. Makeki. Kai. Maige. We. Warembo. Mimi nishai date zero. Nishai date zero Nakuru, tulikuwa tunaishi naye Nairobi. Wasichana wa Nakuru ni warembo surely, hata mfai kuongeza makeup. Nilikuwa natoka mjengo. Nakuja Shiro amekaa kwa nyumba na watch TV. Ndugu yangu sasa rudi kwa nyumba, bibi yako ameng'ara, ni mrembo mpaka unaweza dhani ni shetani. Nilikuwa narudi kwa nyumba design Shiro ni mrembo mpaka nakaa kwa mlango kwanza. Namuuliza swali lingine ngumu yenye shetani hawezi jua. Namuuliza Shiro, unajua process ya fuliza? Ati naijua babe. Namwambia huyu ni babe. Mimi nishaifanya mjengo hapa Nakuru na rafiki yangu anaitwa Kinuthia. Kinuthia sikuwa na kibarua. Kinuthia akanipigia. Odiero re. Odiero re. Unataka kibarua re? Nakuru re. Ya mjengo re. Oka re. Hakuna watu wazuri kama watu wa Nakuru, modo wa nyumba. Hakuna watu au hawachaguangi kazi. Unajua Wajaluo wanadharau wingi kazi kama mjengo. Mjaluo hata unaweza muona ametoka mjengo, kichwa imejaa simiti na amebeba spade, atakwambia ametoka kwa ofisi. Ukimuuliza spade umetoka kufanya nayo nini? Atakwambia nilikuwa nachota nayo virus kwa laptop. Sasa mimi nilikuwa na hiyo life ya Kinuthia, akaniingiza kwa life. Kinuthia nilikuwa naishi kwa nyumba yake. Nikajua Kikuyu kidogo. Siku yenye kuna watu zingine Kinuthia angesema, alikuwa na rafiki yake anaitwa Mwas. Siku Kinuthia ameambia Mwas kwa mijengo. Unajua Kinuthia anajua deal, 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 deal. Ya kuchukua simiti na chuma hapa deal. Sasa siku nimesikia Kinuthia ameita Mwas. Mwas, tiga nayo. Hiyo najua sio siku hatujafaulu tunakula mboga. Lakini ukisikia Kinuthia ameambia Mwas, Mwas, oka na dhudha, hiyo siku ni nyama. Sasa ilikuwanga tiga nayo mboga, oka na dhudha nyama. Akiongeza nego leo tunalipa rent miezi 3. Niliishi na Kinuthia vizuri. Warembo, unajua wanaume kuna kitu tunakoseanga. Unajua msichana mrembo akitembea mbele ya wanaume wawili huwa tuna discuss. Hata kama wanaume wanaongelelea kuhusu milioni, mamilioni, biashara ya mamilioni, msichana anaweza distract hiyo milioni. Unasikia watu wakubwa wana discuss milioni, unasikia ameweza miguu, na hiyo ni miguu tu inawatoa kwa milioni. Hajaangalia juu, hiyo biashara itaisha. Lakini sasa sisi watu wa kibarua pia Tunaonanga tukiwa mbele ya msichana mrembo tunafikirianga pia sisi wanatudiscuss. Ati umetoka mijengo yako na simiti kwa kichwa, wasichana warembo wako nyuma, kitu inakwambia hawa wanadiscuss. Ndugu yangu, wanawake wanakuanga very busy. Wanadiscuss mtu atachafua meza na Range Rover mahali. Wewe umebeba spade. T-shirt umevaa ya promotion imeandikwa malaria kills underage. Udiskasiwe nini? Alafu ukiongezea yeye ni mwanaume. Mwanaume sio fupi, mwanaume fupi ako na pesa. Yeye ni mwanaume refu na amekonda tight. Thank you Nakuru.